Nilale nje, tena nikilala nje niwe mtupu
Nje nje, yani namaanisha kwa majirani au unajificha polini?
ya mlango wangu, na mimi niko njiani. Hilo sharti la kwanza. Sharti la pili, nikizipata hizi hela sitakiwi kumpa mtu yoyote, hata awe ndugu yangu, hata shilingi 100.
Hayo yote ni masharti, na hilo sharti la pili japo unaweza kusema ni jepesi, ila la kwanza gumu zaidi. Ehe, tuendelee. Baada ya hapo
La tatu sasa ndo zito kuliko yote. Inatakiwa baada ya wiki moja nirudi niweze kufanya naye tendo la ndoa.
na umesema ni mzee sana, kwa kadiria alikuwa na umri wa miaka mingapi?
60 anaelekea 70 hivi. Yaani ni mzee sio sana yani, ila ni mwili wake umezoofika, yani anatisha kiufupi.
Kwa hiyo sasa hapo ikawaje kwenye kurudi baada ya wiki 3 kwamba urudi kwake kufanya naye tendo la ndoa?
Masharti yote hayo niliona ni mazito, japo hili la kuto kuwapa ndugu zangu hela lilikuwa ni kama la kawaida kawaida, lakini hayo mawili hayo nikajifikiria, nikamwambia mimi hayo masharti mawili siyawezi, labda hili moja. Na akaniambia hapo siwezi kukataa, ninachotakiwa kufanya ni alichoniambia, kwa sababu nimeshafika na kila kitu nimekiona, kwa sitakiwi kukataa, na nikikataa kitanikuta kitu kibaya.
Ndio.
Kwa hapo kanipa wakati mgumu, nikaanza kuwaza hapa nafanyaje? Maana baada ya wiki moja inabidi nije nirudi na ni mzee, mimi siwezi kulala na mzee kama yule wa makamu kisa hela.
Ni mzee sana.
Ni mzee sana.
Lakini wazee ndo tunasikia wanatoaga huduma nzuri kitandani, labda wewe sasa kwa nini ulikataa?
Hapana, sio kwa mzee yule. Kingine nilale nje, mimi siwezi.
Kweli kweli masharti yalikuwa magumu.
Masharti hayo yalikuwa magumu na
Je, hukutaka kuomba labda akubadilishie?
nilimwambia, alinikatalia na ndo akaniambia siwezi, nikaacha kufanya hicho kitu, natakiwa nifanye kwa sababu nimeshaona kila kitu, siwezi nika cancel nikafanya nini.
Haya sasa, kwa hiyo baada hapo sasa ulianza muda huo huo kurudi au ilikuwaje?
Nikamwambia naomba niongee na mwenzangu nje.
Yes,
Nikatoka nje nikamuelekeza mwenzangu. Mwenzangu akaniambia hayo masharti aliyonipa ni madogo kuliko ya kwake yeye. Nikawaza nikasema mimi sasa siwezi kufanya hivi, basi tugairi. Akaniambia huwezi ukagairi,
Utakuta kitu kibaya.
kitakukuta kitu kibaya. Kwa hiyo uko tayari kukutwa na kitu kibaya au ufanye hivyo alivyokuambia. Sasa na mimi nikiangalia nina familia inanitegemea, siwezi nikafa kijinga wakati kuna familia yangu. Nikafikiria kweli kuna masharti, kuna familia, nifanyaje? Ilibidi turudi kwanza siku hiyo, sikufanya chochote.
Nilisahau kitu kimoja. Pale kwa mganga, mganga naye ndani anakuwa yupo uchi au anakuwaje?
Kwa yeye jinsi alivyo, anakuwa mtupu kwanza mnavyoongea wewe na yeye, ila ukishaondoka anavaa nguo. Ina maana mnavyoongea wewe na yeye inabidi muwe wote watupu.
Ina maana wote mnakuwa uchi. Sasa hukuona labda kuhofia kuangalia sehemu za mzee zilivyo, si unajuaga tena wazee walivyo.
Niliogopa, sasa nitafanyaje? Na nimeshaingia tayari na inabidi niweze shida zangu, na yeye kashaniona basi. Kwa ndo hivyo mimi nikarudi tu nyumbani.
Na mganga mnavyoongea anakuwa yupo mbali au mnakuwa mmesogeleana?
Yeye anakuwa yani hasimami mbali na wewe, mnakuwa mnatazamana kabisa hivi, yani inakuwa kama zero distance hivi, na unatakiwa uongee, umwangalie usoni, mnaangaliana hivi.
Hapo sasa ilikuwa ni hatari. Sasa zero distance ina maana hapo mnakuwa mmekaribiana sana na kidogo inakuwa ni hatari. Kwa hiyo wewe uliweza kujikaza kwa dakika zote hizo mpaka mnamaliza mazungumzo.
Nilijikaza kwa kweli na kumwangalia yule mzee na jinsi alivyo na utupu wake, nilijikaza na masharti aliyonipa ndo nikazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Sawa. Sasa umesharudi na mwenzako nje.
Tukaamua kuondoka, mimi nikamwambia amwambie mganga wake tunaondoka, tutakuja siku nyingine, maana mimi hapo nishakuwa nimevurugika tayari.
Ndio.
Kwa tukarudi, tulivyorudi mimi nikaanza kugoma kufanya hivyo.
Masharti yote ulianza kuyapuuzia.
Nilikataa.
Hakuna hata moja ambalo labda ulisema ngoja utekeleze.
Sikutekeleza hata moja kwa sababu yote ni magumu. Siwezi nikatoka mimi nikaenda kulala na mzee, siwezi nikalala nje utupu, siwezi.
Sasa baada hapo nini ambacho kilikuja kukukomboa ukabaki kwenye hali tu ya kawaida?
Na kusema ukweli, mganga yule alinisumbua, maana alikuwa ananijia usiku.
Na hapo usiku ulituambia kwamba kuna vitu alikuwa anakufanyia mbele ya mume wako usiku. Unaweza ukatusimulia labda kidogo?
Alikuwa anakuja kwenye mfumo kama wa ndoto hivi. Naota kama kuna mtu nafanya naye tendo la ndoa, kumbe ni yeye. Kuna mwingine, muda mwingine anakuja mchana kabisa ananitokea na ananiambia ulichokiota usiku ndo ndicho tulichokifanya. Kwa sababu umekataa masharti inabidi nikuforce.
Kwa hiyo ukawa na wewe unavumilia hivyo hivyo unafanya naye.
Nikawa navumilia kwa sababu siwezi kumwambia bwanangu nitaanzia wapi.
Na labda sasa bwana wako hajawahi kushtuka hata siku moja kipindi linatokea hilo, labda usiku mkiwa mmelala?
Ameshtuka mara nyingi sana. Sema huwa anajua kama ni ndoto tu.
Yeye anajua kama ni,
Anajua ni ndoto, huwa ananiambia usiku unakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunapotezea kama ni ndoto tu.
lakini wewe unaelewa kwamba ni yule mganga anakuwa amekuja.
Ndio najua kila kitu na ananitokea na ananielekeza kabisa.
Na hapo labda amesha kutokea mara ngapi huyo mganga sasa
Zaidi ya mara 10 anakuja tu.
nyumbani?
Ndio.
Na sasa ndio sasa amezidi kukusumbua, uliwezaje kujiokoa mpaka sasa?
Yaani nilikaa sana, nilisahau kabisa kama kuna Mungu na kuna kanisa. Kwa sababu mambo niliyokuwa nataka kufanya ni ya kijinga, lakini kuna mtu nilienda kumuelekeza, mtu mzima wa makamu, nikamuelekeza jinsi ilivyokuwa, nikajua tu kabisa huyu hawezi akanitolea vitu vyangu nje. Ndo akanielekeza sehemu yeye anayofanyia, anafanya, anasali, akanipeleka, nikaombewa na nikaongea kila kitu ambacho nimekifanya.
Na yeye sasa mganga hakutarajia tena kurudi, hakurudi tena labda baada ya kwenda wewe kufanya mambo yako ya dini
Yaani tangia nimeombewa, nimeongea kila kitu, sijai muona amerudi tena.
nyumbani kwako?
Na rafiki yangu ndiye aliyekuja kuniambia kwamba mganga amelalamika kwamba wewe umeenda sijui kanisani, umeomba sijui nini, mpaka pale wamemzuia. Maana mimi nikaanza mimi na Biblia kulala na Biblia. Maombi, maombi na mimi. Kwa hiyo nilimdhibiti vikali, hata kuja alikuwa anashindwa.
Sasa rafiki yako je, upande wa wewe na rafiki mliendeleaje mpaka sasa?
Tuliacha kuongea kwa sababu aliona ambacho alikuwa nakitaka yeye mimi nikifanye nilifeli, afu nishawaambia watu wengi tayari nimetoboa siri zake.
Na labda yeye utajiri wake bado unaendelea au hauendelee?
Yeye utajiri wake unaendelea kwa sababu bado anafanya hivyo vitu.
Sasa wewe au kuogopa labda kwamba mi namsaliti rafiki yangu na rafiki yangu alitaka kunisaidia, wewe kuogopa hilo swala?
Hapana, sikuogopa kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Mimi na ndugu zangu, yeye yuko peke yake. Mimi na ndugu zangu wananitegemea, yeye ana nani anamtegemea?
Yeye hana mtu yeyote ambaye anamtegemea.
Hapana, wazazi wake walishakufa na yeye ndo mtoto pekee.
Na wazazi walishakufa, kwamba walikufa before hajaenda kwa mganga au baada ya kwenda kwa mganga?
Wazazi alikuwa nao. Inaonekana katika hayo masharti sasa, maana hakunielezea masharti aliyopewa. Aliniambia tu ni mazito kuliko hata yangu. Ina maana yeye sijui alifanya nini, ila tulisikia tu wazazi wake wamefariki, wameanguka tu kama kuanguka.
Ana watoto, amebahatika kupata watoto lakini.
Bado hajapata.
Kwa hiyo matajiri wengi hapa mjini wa kike kumbe wana siri zito. Tunaona kuna watu mastaa wana nyota zito, kumbe wao wote hayo mambo wanapitia kwa shetani na ambaye ndo waganga.
Ndio.
Bwana, asante sana we ambaye ulikuwa nami. Kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Chao mpaka wakati mwingine.